Hey, basi kama kawa. Hey, leo tunakuja na mashine nyingine baada ya moto na wita Border Town. Waliohusika kucheza picha inaitwa Border Town leo wameachia moto mwingine na kuambia usipime picha hii ni kweli, picha hii ni shida, picha hii ni hatari. Tunazidi kuwaka tena ndani ya nyumba, akiwa ni Hero kwenye mitambo, yaani DJ Hero. Hey, ukiwa pale YouTube unatakiwa subscribe ili tuweze kwenda sawa. Hey, katika moto mpya kabisa, hey, wanauita The Legend of Xin Xiao. Hey, basi ukiwa pale YouTube, hatua ya kwanza kabisa unapaswa kufanya ni kusubscribe ndani ya moto, bila kusahau zamini kibao. Wa kwanza pale kati ni Nguruma Bucha, anazidi kuwasha moto zaidi ya Heroes ndani ya Heroes Studio, bila kumsahau mnyama mwingine huyu wanamuita Jomba Saloon, anapatikana pande pale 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 Dorcas, bila kusahau zamini. Mwingine huyu anaitwa Emaro, anapatikana pande Zarau pale sehemu moja wanaita Moshi, katika mkoa wa Kilimanjaro. Basi kwa tunazidi kuliwasha moto mpya kabisa ndani ya Heroes Studio, kwa tunazidi kwenda sawa kabisa. Wengi wameipiga bla bla, lakini hii hapa leo imeshikwa na mnyama Hero kama kawa. Usikubali kuweza kukosa ndani ya moto mzito. Basi tunazidi kwenda kuanza kama hivi. Picha inafua kinyama uko mkono wa kutisha. Usikose ndani ya picha safi. Tunakwenda kuianza leo Jumatatu kama kaa. Kaa tayari, moto tunazidi kwenda, ambao wanaita sometime, ambao sometime wanaita The Legend, The Show 11 Lang. Twende tukaanze picha hii hapa. Tuje kwenye eneo moja ambalo katika kibanda kimoja yuko binti mmoja ambaye leo alikuwa akiweza kufanya usafi wa mwili. Yaani binti alikuwa anaoga. Lakini katika kijiji hichi hapa ni kijiji kidogo kina wahuni fulani au ni wanyang'anyi wadogo wadogo. Kila mtu alikuwa anamchungulia mtoto wa kike na kila mtu alipokuwa akimwona alikuwa anasema lake moyoni. Cheki mambo hayo. Usinizuie nisimchungulie bana. Acha nichungulie nione nini kiendelea. Lakini wakati wanaendelea pale vile, alikuja kiongozi wa mabanditi hawa. Jitu likubwa mzee hilo. Kafika wale kasukuma wote. Afu likataka lichungulie ni nani yuko hapo. Alipochungulia ni mtoto wa kike anafanya usafi wa mwili taratibu kwa mapozi yote. Jamaa yako sasa, kumbuka ule mtoto wa kike kuwa anamchungulia, basi watu wanaona wanaenjoy mambo ya hatari. Kumbuka DJ Hero kama kawaida, tunazidi kusonga mbele zaidi pale YouTube. Cha kwanza subscribe. Hasa jamaa yako likala chabo zaidi, likazidiwa kula chabo. Binti akahisi kuna watu wanamtizama, lakini aliendelea na shughuli zake kama kawaida. Jamaa yako akavunja mlango ili aingie amchungulie vizuri. Aliogopa sana jamii ni kiongozi hili liko ah. Binti akasema, nilikaa nje ya geti muda mrefu, nilitamani kupata muda pekee, lakini nashangaa nimekosa hata huo muda.
好容叔叔
Sasa hivi inabidi niweze kufanya waje usafi wa mwili wangu nioge, lakini nashangaa nimekosa muda wa kukaa peke yangu. Jamaa likavunja cha kuingia upuuzi, likaingia ndani. Wakafika hapo kwanza kumcheka mtoto wa kike. Kaambia hivi, unajua sehemu inaitwaje wewe?
不就是一间？
Kaambia najua niko kwenye hoteli tu hapa hivi, najipatia huduma taratibu. Kaambia hii sehemu ni ya wanyang'anyi, inaitwa Robal Mountain. Na wote walioko hapa ni sisi tunatawala hii sehemu. Kwa hiyo unaingia, udhani tutakuogopa sisi?
哎呦，啊那
Wakaanza kumcheka. Kaambia sauti yako inaniogopesha tafadhali.
人了。那你们可知
Kamba lakini watu wanashindwa kuelewa. Mnajua mimi ni nani kwanza?
是谁呀？
Mnajua mimi ni nani?
娘那个女妖精，
Kaambia hata kama ungekuwa Fusinyani lakini hatutaogopa. Hata kama ungekuwa ni pepo, hatutakuogopa kwa chochote.
来呀！
Kaambia toka haraka sana, njoo pambane na sisi. Unajua ni watu wanajifanya wababe mzee. Unajua usiyemjua usijaribu kuweza kumsumbua. Cheki mambo hayo. Wakamcheka sana mtoto wa kike, wakamcheka.
欺负我，没出
Akasema unajua kama mimi.
除非你信。
Kaambia hata kama ungekuwa na uwezo wa kuua watu, hatutakuogopa kuhusu ile. Akasema angalieni mikono yangu.
双手，
Watu wako wewe. Inaonekana kama ni mikono ya muuaji. Kuna yangu mikono ya kirembo misafi ya kufurahisha tu watu.
如下，
Lakini muda mwingine natakiwa niwe mkali, ambayo mikono yangu miwili huwa inauaga watu.
很奇怪，
Kunja sura mzee mzima, vuta taulo mzee akawapa. Akugundua mwanamke ni sumu. Wapa kichapo wa maana. Piga mzee, akamvuta mguu kwanza hapo mzee. Kampaiza hapo juu. Kachekie matusi ya huyu mwanamke mzee. Panda hapo juu akazunguka kama mvua mzee mzima. Anavaa nguo huwezi amini. Kafaa mzee katua hapo chini. Acheki mambo hayo. Katua kamaliza kuvaa nguo zake vizuri. Katua hapo kwanza. Zunguka mzee akawatizama. Kavuta upanga wake mzee mzima. Ubinti ni shida. Cheki mambo mzee. Katua kwanza hapo. Wako tusamee, tusamee. Kamcheki huyu mzee mzima.
难道你
Kaambia niliwaambia muda mrefu.
偷看
Sasa anakwenda kupata macho mekundu. Yeye anakwenda kumuua. Vuta upanga mzee, anataka mchinje shingo. Mwanamke ukatili kinyama. Kama usiniue tafadhali. Ghafla mlango kafunguliwa. Kuna mtu anaingia hapa mzee. Huyu mtu ni mwingine. Bonge ya buti mzee. Anaingia mnyama mkali hapo. Tapenda mzee. Binti alimuona hichi hata nifahamu. Hii picha ina mkono wa kutisha. Usikose mzee mzima. DJ hili hapa mzee. Aliingia bonge ya jamaa mmoja. Anaonekana anamfahamu binti. Walipomuona wakaanza kuomba msamaha, tafadhali. Tunaomba tusamee mheshimiwa. Tunaomba tusamee mheshimiwa. Binti akasema eh. Alivua kofia yake. Jamaa ana spidi mbaya. Rusha kofia karuka na upanga. Katika dakika moja. Dakika moja nzima mzee. Zunguka atumia upanga wake mmoja. Chinja wote mzee. Anashindana na kofia. Afu akatoa kofia ndo akaidaka. Afu amechinja wote. Wote hawana shingo wa mzee. Jamaa jinsi alivyo anatisha. Cheki mambo. Binti akamwambia nijua kwamba atakuja kuwaua.
是为了让他们少受
Ni kwa sababu ulitaka kuweza kuwasaidia. Lakini ngoja nikuulize kitu.
经常什么时候变得？
Mtisha upande wako wakati huu unakaa na uwezo mkubwa kutumia upanga. Kama usipoteze muda, niambie kwa nini unaniita hapa.
因为啊，
Kwa sababu nimekumisi.
我想你了。
风四娘，这套，你是我命中的灾。
Kaambia unaongea ujinga. Wewe ni mtu kati ya Demon Star.
10年前我知有一天铁定
Yaani nyota yako na yangu mimi haziwezi zikaendana. Hebu acha kupoteza muda. Na ukinitafuta mimi pia hakutakuwa na faida yoyote.
好个花瓶！
Kaamba ni vizuri kwa upande wako. Kumbuka tumeanza picha hivyo mzee.
那我就
Ndio tumekuta moto kama hivi.
我听说这几年
Kama nimesikia kwamba komfu yako wewe imeimprove sana na imekuwa ya juu.
太原高
Nimesikia umeua watu watatu kwa upanga wa mara moja tu, na pia nimesikia kwamba
刀，还听说
ukoo kaka zake na kina Dingding umefanikiwa kuweza kuwaondoa chini ya upanga wako unaotumia, kumaanisha kwamba upanga wako ni faster kuliko isivyo kawaida.
兄弟这次入关就是想
Lakini sasa nataka nione uwezo wako ulivyo mkubwa, kwa maana nimesikia kwamba uwezo wako wewe uko juu sana.
刀
Jamaa kadai upanga wangu mimi nikiutoa na uwaga watu, sio kwa ajili ya kutazamwa.
来看的。
那如
Basi binti akasema hamna shida, na mimi nachomoa kwangu, nataka nione uwezo wako ulivyo.
瞧瞧，
Vuta upanga mzee, tembezea panga za haraka haraka. Binti anashuhudia mzee mzima. Ruka hapo jamaa, na uwezo wa kutisha mzee. Tua hapo kwanza mzee mzima, na huo mkono mzee, kata upanga. Bibi akapigwa upanga wake kaenda pembeni, akatumia kukatakata mapanga pande vya nguo mzee mzima. Upanga wa binti ukakatwakatwa, nguo zake katakatwa kwa pande pande vingi yani. Cheki mambo hayo. Hapo akamwekea kwenye shingo, amekatakata nguo ya binti vipisi vipisi, kamuonesha kwanza hapo, afu akarudisha kwenye akachukua kofia yake. Yeye anashindana na kofia yake muda mwingi, yani kofia ikitoa imaliza kibarua.
哎呀，
Kabla kweli uwezo wako wewe uko juu sana,
是
可是
lakini kaambia nini?
这江
Nimeona katika ulimwengu huu wa mashurati watu wengi wanatumia mikono yote miwili, lakini shangaa unatumia mkono wako wa kulia tu.
平双，可是
Nataka niuone uwezo wa mkono wako wa kushoto, maana naona upande wako wa kulia tu.
快你和
Naomba niuone uwezo pia wa upanga wa upande wako wa kushoto. Jamaa akacheka, kama ni kweli, kama nataka uone,
你一定要见我的左
一定要见，否则
kamba lazima niweze kuona, sio vinginevyo. Kavuta mzee mkono, kumbe maskini anaga mkono mmoja, alikatwa mkono wa kushoto. Binti alishtuka.
Kaambia nani alifanya hichi kitendo?
左手盗海
Ni nani huyo?
是你的老朋友。
Kaambia rafiki yako wa zamani.
萧
Nini? Xiang Shilang. Sasa tumuone huyo Xiang Shilang ni nani? Hebu twende kwenye sehemu moja. Kwenye upande mmoja uko ya falme moja hivi.
少爷，这个主意不错呀，咱们把这个
Wameweka ulinzi katika kikroni fulani. Wameiwekea ulinzi hapa. Akasema huyu jamaa ni mwizi sana. Hajawahi kubali. Huyu hapa tunampata Nyekai kwenye picha inaitwa Buddha Town.
十一 郎
Leo tunamkuta kwa jina lingine anaitwa Hankai.
提供的告知对方。
Aliposoma ujumbe alitumiwa akaambiwa kwamba anakuja huu mwizi. Amesema anakuja asubuhi sana. Nadhani huu ndo wakati anaotaka kuja. Tuwe makini, tumsubirie kwa makini. Nadhani ndo muda umefika huu hapa. Anageuka tu hivi, kuna farasi anakuja. Cheki mambo hayo. Wakajua bila shaka yule mwizi alisema anakuja ndo wakati huu. Hatujui mwizi ni nani na ni yuko gani. Cheki. Tumeanza picha mzee mzima. Picha inapiga hii mzee. Anafika hapo mzee akaweka mabaketi mzee. Shambulia ile keji inayoleta huku hivi na farasi ambaye ana mtu anayemwendesha. Amekaa na mtizama kwa makini. Anakuja tu mzee mzima. Anakuja tu farasi mzee mzima. Wanamkinga lakini farasi anapita. Anazidi kusonga mbele mpaka ndani. Wakaweka backup lakini backup haisaidii kitu wote. Pita mpaka ndani. Akaja akaondoka hapo mbele yao mzee. Wakati wamekaa wanazubaa kutizama, wanatizama yule farasi, hakutambua huyo mwizi anatokea wapi. Ilibidi wasogee wazunguke ile sehemu, wakizana labda huenda yule mwizi alisema anakuja yuko hapo. Sasa mambo hayo.
这只是一辆马车。
Kaambia sie huyu farasi amekufa. Hakuna mtu wako. Afa. Nyuma yao kuna mtu anakuja mzee. Huyo ndo huyo mwizi mzee, utampenda. Katua hapo juu kwanza. Yeye ni manjonjo baba. Huyu unaitwa Lilang eh? Huyu si Lilang. Shambulia! Tupa mishale kijamaa anatumia nguo fulani hivi, akakusanya mishale yote kwa kutumia nguo hiyo hapo. Alipojifunika anatumia style ya kupotea mzee. Alishapotea pale pale. Wakitamaki yuko wapi? Kama dakika 2 hivi. Kimya kimetawala. Wakahisi sasa huenda ile kroni imeibiwa. Kabidi angalia hapa. Katoa ile nguo chap. Hakuna mtu ambaye alikuwa yuko pale. Alipotizama tena akagundua hamna mtu. Atakuwa ameenda wapi huyu? Sasa mfungue tuangalie hiyo kroni kama bado ipo.
少爷还在。
Waligundua kroni ipo, lakini ilikuwa ni mpango wa ule mwizi. Waliposubaa mzee akatokea chapo, akapitia ile kroni, kapanda upande wa juu na kroni iko mikononi mwake. Wanamkimbilia muwai mzee, anapanda juu, ni mwizi ni shida. Akazunguka kwanza hapo kama raundi 2. Cheki mambo hayo. Ayeka kwenye keji chap kwenye mkoba wake chap chap yale. Unakuja kupiga panga mzee. Anatembeza kifinyo mzee, ni usipime. Panga panga mzee. Cheki mambo hayo. Alimkosa kwanza hapo mzee. Anapiga simasoti kama 200 akiwa juu. Utapenda baba. Cheki mambo hayo mzee. Hapo sana anazidi kutawanyika. Watu wanazidi kumsogelea. Anaama kwa kuhama mzee. Ana tekniki nyingi kinyama. Wewe. Yuko vizuri mbaya. Hata kajua jamaa ataenda hivi hivi wakimkosa. Apita juu mzee anaruka, kija hivi mzee mzima. Naye anaruka mzee mzima. Alafu anakwepa upanga akiwa hewani mzee. Mshale namkosa. Kila anajaribu kumkuta lakini wapi? Leo aliamua ataenda mahali leo. Jamaa akaambia sasa acheni niondoke bana. Mashida gani na mimi? Ukituma mipanga mzee mzima jamaa anakwepa. Alafu ni mtu mmoja mwenye utani sana huyo. Rusha mipanga mingi mingi lakini yote ilizidi kuweza kumkosa. Jamaa alizidi kutambaa. Anaama tu mzee yule. Azidi kumcheki kweli namna katoa mbele sasa basi chukueni nguo zenu hizi. Kapita hivi mzee nduki. Akawaangalia kabidi atoe sura mzee. Agopaki kuficha sura yake huyu. Kapita pale chap. Anaitwa Shilang kwa kifupi. Shambulia! Washa farasi wake mzee ni mbele mbele. Amemkosa. Ameweka target sana mwisho amemkosa.
Basi turudi nyakati usiku, baada ya ule uwizi kufanyika, ndo wakati alikuwa anarudi mtaalamu anamwita Yilang huyu hapa, Shilang huyu.
今天
Yule binti tunamuona leo hapa, binti huyu anaitwa Feng Xinyang.
怎么会？
Nasema alizaliwa siku ya leo, maana yake leo ni siku ya birthday yake.
我真的是个女
Kama kwa kweli nimekuwa mwanamke ambaye niko kama monster. Ni binti mmoja, alafu kumbuka zamani alikuwa wanaga tabia za mambo ya birthday, birthday hamna. Hii ni enzi zamani kabisa huko, hakuna mambo ya birthday hapo.
一转眼
Nasema hatimaye leo nina miaka 30.
10岁了。
Alikuwa akiwa na mawazo yake. Nakumbuka na urafiki mkubwa na yule mwizi anamuita Shilang.
好漂亮啊！
Binti kwa nzuri sana. Alipenda sana jinsi ambavyo fataki zilikuwa zinapigwa, akaa akicheka sana.
这些烟花
Kama onekana sana hii fataki ni nzuri sana. Alikuwa akiwaza binti huyu ameketi juu kabisa akiangalia mandhari ilivyo nzuri. Ghafla jamaa kafika hapa. Sasa kumbe huyu mwizi ni besti yake.
风四娘，
Anaitwa Xiaolang.
你把我
Ah, Xiaolang nimepita hapa. Fence Nyang kumbe ni wewe aisee.
门开，我就肯定得。
Kama geti imefunguliwa. Ashangaa mageti yamefunguliwa. Ashangaa umekujaje hapa? Basi wanapenda sana kufanya utani wa kupiga mashwati. Kaambia nimekuletea zawadi bana. Una shida gani ya kuwa unashambulia? Binti kuona zawadi, afu na siku ya birthday yake akafurahi sana.
萧十一郎啊，萧十一郎，
Kaambia kweli Xiao Shilang kweli haujabadilika sana.
是一点还不折不扣的混蛋。
Kweli bado una mambo ya ajabu ya uwiziwizi. Kama ni utapenda sana kuona kitu kama hiki. Nimekuletea kwa sababu nataka tuoane mimi na wewe.
哎呀，太好了，太好了！
Kama nitajisikia vizuri sana moyoni.
长孙皇后的
Kama hii sikroni ya Empress umeiba afu unajua kuniletea mimi.
专门偷，
没错，喜欢吗？
Kamba hiyo ni saa, kwani hujaipenda?
喜欢，
嗯，那就好。
Kama bila shaka itakuwa ni nzuri.
请你喝酒。
Lakini penda nikualike kwenye kinywaji siku ya leo. Je, ungependa kushiriki na mimi? Basi ndivyo ilivyokuwa. Wakabidi waende kushiriki kinywaji. Walikunywa sana usiku ule mpaka ikafika asubuhi wakawa wameweza kupumzika. Angalia mambo hayo. Kumekucha asubuhi, wamechelewa kuamka, wanasikia makelele makelele kwa mbali kwa nje huko. Kwa makelele ambao wanaweza kupigwa sana. Ah, sasa jamaa kweli ni mtu mjanja alafu ni mtu machachari. Kumbe leo nje huku leo
要去沈家定亲了。
kamba Young Master leo amekuja. Angalia mambo hayo.
马车吗？
Anasema inaonekana ndani ya hilo kereji imebeba watu vikubwa sana. Atakuwa ni mtu wa thamani sana yuko hapo ndani.
是这车里坐的头一
Wananchi walikuwa wakizungumza. Alafu wanasema kwamba kuna amekuja, yani Young Master amekuja.
军师
Jamaa ikabidi amchungulie Young Master ni nani. Kati wanazidi kupita pita vitu vingi. Wakawa wanazungumza kuna hiyo kereji itakuwa imebeba mtu wa thamani sana huko kuna msafara.
程璧公子，
Lakini unaambiwa ghafla alikuja Young Master huyo mzee. Unaambiwa anaitwa Cheng B, Lian Cheng B, ambaye unaambiwa ni mkali kwa upande wa mashurati huyo hapo. Cheki mambo. Anavaa mavazi meupe. Kama mtu alikuwa akimuona akitoa sifa zake kwa jinsi wanavyomfahamu. Ni Feng Shui alicheza kwenye picha moja wanaita Border Town mzee. Alikuwa kama Feng Shui lakini leo anaitwa Liang Cheng B. Tapenda mambo.
真想一
Alikuwa ni mmoja kati ya young ambao ma princess katika ufalme ambaye anafahamika sana.
约我来，到底是？
Ni mtu mwenye uwezo mkubwa wa kupiga upanga.
我想让你
Kama unataka kuja na mimi, tunakasaidia kwenda kumuibia mtu huyu Sensambi.
啊，行行，
Basi ukazidi kusonga ambao tuje kuna upande huu hapa sasa. Hapo kuna ufalme ambao ndipo anapokaa yule young master ambaye tumemwona anaitwa Liang Chengbi. Kila mtu alikuwa akimshukuru sana kwa ujio wake kurudi tena kambini. Kila mtu anamkaribisha vizuri sana. Huyu ni prince hapa, yaani ni mtoto wa mfalme. Kila mtu anamwona anamshangilia.
恭喜恭喜！
Karibu sana Brother Liang. Hongera sana Brother Liang. Alikuwa ametoka kuhitimu mafunzo makubwa ya kutumia upanga na kupiga kung fu martial art.
必修能够远寄于心。
Kama nashukuru watu kwa kuja kuweza kushabikia na kwa pamoja na mimi siku ya leo.
冒这么
Sabinti alikuwa amekaa hapa leo.
我的意思是说，这沈家庄啊，机关遍布啊，一般人进去了根本就出不来。
再加上沈飞云一旦变化阵法，哇，进去就死在里面了。
Jamaa amekaa hapa na binti aanza kumwambia, sikiza, mimi siwezi kuingia pale ndani.
来吧。
Binti akamwambia ngoja. Kaambia una kisu kizuri, hebu nikiangalie. Binti akamwambia ngoja.
这三王爷一向是
Kaambia hii sio ya kuchezea, utajikuta unakosa kidole hapa hapa.
演的，
哎，我怎么记得蓝玉是把，还有把熊匕首。
Kaambia mimi sitaki kukumbuka iliyopita. Nashangaa mtu kama wewe unabeba kisu kikubwa, msichana mrembo kama wewe. Kaambia si kichukua wewe. Binti kufungua ndani. Kaambia sio umekipenda hicho eh?
把刀削短的，
Kaambia hicho kinakata mtu na mtu. Kaambia mwacha ujinga wewe.
一
Kama nataka unisaidie kitu kimoja. Katika ulimwengu mtu ukifanikiwa kumiliki uswadi mmoja ambao wanaita Gelu Swadi, utakuwa mtu mkubwa sana katika dunia hii.
记录下
是吗？可我怎么记得着江湖上
Kama ni kweli, lakini mimi sitaki kukumbuka mambo ya Gelu Swadi sababu Gelu Swadi wote semekana kama wameshaondoka miaka 20.
那估计
Kaambia mna kitu kama hiko. Liang Chenbi atamuua Shen Bi juu kesho kutwa.
是因为
Na kwa maana hiyo uswadi huo wa Gelu utakwenda kuwa kwake. Kata amekaa kule mzee, binti ameshadai kwamba anataka akachukua uswadi. Ghafla nje leo kunasikia kuna mfilimbi zinapigwa baada ya ujio mkubwa wa huyu princess hapa. Ikabidi watoke nje washuhudie kuna kitu gani. Walifika nje kuta kuna filimbi fulani zinapigwa na kikosi cha watu wasiojulikana, wamevalia maski ambazo hazionekani, sura zao hazionekani. Kwa nini watu hao wako hapa? Tumeanza picha, usiogope, utaelewa kila kitu. Jamaa kama princess alisogea mbele.
竟敢到沈
Kama ni watu mnamaanisha nini kuja kuleta usumbufu hapa?
前来恭贺沈盟主，
Kaambia hongera sana mheshimiwa, tumetumwa kwa Chifu Shen. Na pia tuna zawadi tumewaletea.
还联手
Tumesikia kama wanakwenda kufunga harusi hivi.
之礼，
Kuna mfungo wa harusi hapo unaendelea.
不知沈家庄
Lakini sijui kama nyie mtakubali kupokea zawadi hii.
出狂言！
Kaambia acheni upumbavu, kwa sababu ya kuvuruga sherehe hapa. Fujo zikaanza mzee mzima. Haki ni kikosi ambacho kijulikani kimetoka pande gani, kasema kimetumwa kwa mzee, kwa Chifu Shen. Chifu Shen ni nani? Tutamuona mzee mzima mzee. Twende sawa. Kifinyo kikaanza mzee. Panga panga mzee. Kumbuka zamani ilikuwa salamu ni upanga. Panga unapiga panga mzee mzima, ujuzi wako ujulikane. Zungusha panga mzee mzima, wakati pambano yote inaendelea pale. Watu wanazidi kushuhudia uwezo wa huyo prince hapa mzee mzima aliyeingia amehitimu mafunzo mashati. Cheki mambo hayo. Ghafla mzee unaambiwa Chifu Shen alitua hapa, anatisha. Alianza kuwapa dozi za hatari tofauti na wengine waliokuwa wakipambana. Piga kinyama, zibua, aliwatawanya kisawasawa. We! Baada ya kuona hivyo, huyu ndo Chifu Shen bwana. Ni mama yake na Fungshu kwenye picha anaita Buda Town mzee. Lakini leo hapa amekuja kwa jinsi nyingine. Cheki mambo mzee mzima anapiga kinyama. Hey, huo mpigo tu beki yake lazima akamsalimia mzee mzima. Heshima kwako chief.
沈盟主，
Kaka Chief Shen, kiukweli una komfu yako nzuri sana.
主人
Lakini tumetuma tukwambie kitu kimoja. Semeni.
老来多健忘，
Anasema kwamba usisahau kwamba katika vitu vyote ambavyo vinafanyika upasi kuweza kusahau kitu.
死
Kamena akamwambia kwamba kitu kishazaliwa huwa kinaweza kufa na kukumbuka mtu mwingine.
共归。
告辞。
Kama sasa tutapeleka ujumbe kama tulivyoambiwa. Alimwambia kwa mafunzo na jinsi hiyo, na mama alielewa ni kitu gani alichokuwa anamaanisha. Walitumwa na mtu mmoja ambaye mama anamfahamu. Basi baadaye mama aliweza kuingia ndani. Lakini mwamba Cheng huyu alibaki anajiuliza kwa nini watu hao wamekuja hapa. Basi nyakati za usiku,
今日沈家
kama Cheng B, leo familia yangu ilikuwa ipo kwenye hatari kama ungekuwa haupo.
和大家的齐心协力。
Akasema nashukuru ni msaada kila mtu, sio msaada wangu peke yangu.
前面主持大局吧。
Kama unataka kwenda nje kidogo kanisaidia, kama nitakuwa pale nje kwa nini?
是。
Kabla kile bado na kitu cha kufanya.
今天这些人到底是什么？
Kama lakini watu waliokuja leo na kina nani?
你不是已经看出来了
Kama ni kweli napenda kuweza kufahamu.
来到一个大概。
Sema nahisi tu labda.
可是他们来沈家庄的目的，
Labda na maana yao ilikuwa nini kufika hapa?
路刀来的吧？
Kama nzani kwa sababu ya Gelu Swadi.
人
Kama madam, mimi nafikiri kwamba ungenipa huo swadi mimi nikabaki nao sababu utazidi kuleta maadui, watazidi kuwa wengi zaidi hapa.
程璧认为，路刀放在沈家庄里，一定会。
Nimiliki, nipe ufadi ni umiliki au huo uswadi wangu, maana muda umeshafika. Mama alifikiria akaona kweli ni sawa. Sio mbaya kama akimpa uswadi ule. Kumbuka kuna watu wamekuja kuiba ule uswadi mzee, wanaita Gelu Swadi.
Kuna waizi wametuma. Kumbuka binti anautaka, anaomba msaada au jamaa msaidie kuuiba. Huyu jamaa si mwizi? Ndio huyu jamaa wako Shilang huyu hapa. Yuko na binti Feng Sinyang.
吃不了热豆腐。
Kama sitaruhusu mtu yoyote aingie kwa ile eneo.
哎呦，
Sasa huyu jamaa si mwizi, binti aliomba msaada wake kwa sababu anajua jamaa ana uwezo mkubwa wa wizi.
什么都听见。
哎，别别别别别别别！
Jamaa akaambia, sikiliza, kila sehemu unapoenda sio unaingia kizembezembe.
啊！
烈马，不小心。
Kama kuna farasi pia kuna muda wa kuweza kutoka. Sasa jamaa akapiga mahesabu haraka haraka, binti anaendelea kuongea ongea.
你八卦的，
Anasema katika sehemu yoyote mahali ambapo imehifadhiwa ule upanga, ndio cha msingi tunachohitaji kujua mahali upanga umeweza kuhifadhiwa.
医 生沈飞云，
Huu upanga unasemekana kama ukiweza kumiliki una nguvu za hatari.
东西怎么？
Yaani ulimwengu mzima wa upande wa kupiga martial art, hamna mtu atakayekuja kukuweza maisha yote. Binti anautaka tujue kwa sababu gani? Ndio kwa tumemwona binti huyo. Sasa akavalia maski yake ya uzi chap, karuka chap huyo. Akaingia ndani ya lile jengo, anajua upanga unapatikana hapa ndani. Alienda kwa mnyato taratibu. Kumbuka ni watu wenye uwezo mkubwa. Huyu jamaa anaitwa Shilang ni hatari.
往事啊，
Akasema nadhani ndio chumba chenyewe. Watu waone hivi vitu vilivyoko hapa ndani.
一两银子，
Nadhani vina thamani kubwa. Basi akasogea hapa ndani, lakini mlango hapa kuingia ni issue. Huyu jamaa ni mwizi, ana uwezo mkubwa.
玩意儿，找
Alipochungulia kwa haraka haraka, ajua kuna lock iko hapo. Huu ni mlango, sio kabati hili. Sasa alipogusa hii lock mzee alifungua mlango.
什？
Mimi kama umejuaje hivyo?
你怎么知道？
Umewezaje kufahamu kuhusu hivyo?
上面布满灰，
Kama sikiliza, kila sehemu hapa nimeona ina vumbi, lakini sehemu moja tu nimekuta haina vumbi. Maana kila siku inatumika hii sehemu. Kwa hiyo nikajua bila shaka hii ndio lock ya mlango.
他想
Tuingie ndani, twende. Kupenya ndani kuna panga ziko nyingi, maupanga ya thamani kubwa, yani thamani kubwa zaidi yako huko. Ziko panga nyingi, sio moja. Kuna daga nzuri kabisa, kila mtu akiangalia anafurahia, aya, wanapenda kweli hizi upanga. Sasa wakawa wanazidi kuzishangaa zaidi na zaidi. Sasa wanataka ule upanga unaitwa Gelu Swadi. Ziko panga nyingi sana za mawarrior wakubwa wakubwa duniani.
绝命剑，
Kama ni mzito mzee, ukipiga mara moja au ni siba. Sasa nakagua, lakini wanatafuta ule upanga mkubwa. Kuna upanga unaitwa Gelu Swadi. Hey, taratibu wewe. Sabiti akiona anashangilia. Kama sikiliza, kama lakini ni panga ni hatari. Mbele sasa kuna lile box ambalo ndo limemiliki ule upanga unaitwa Gelu Swadi.
各路刀，
Kama sikiliza nikwambie kitu. Watu kafuata Gelu Swadi huko pale. Kati wanakwenda kuishika, wakasikia kuna nyao za watu wanakuja. Akajua aha, kumbe alikuwa ni mama yule Chifu Sheng na mzee mzima anamuita Cheng Bi mzee. Wanakuja wakasikia, sikiza nikwambie kitu, huko kumefungwa, tupite huko hivi. Wakati wameingia kujificha, kuna kabati wamechungulia ndani mzee, yuko mtoto wa kike mmoja yuko hapa ndani. Sasa jamaa akamwangalia akasema binti, akamsukuma jamaa, alikuta amempiga buso binti. Ah, binti ameingia, ingia ndani, lakini hakujua kilichojiri. Cheki pembeni akuta kuna mtoto wa kike mwingine kwenye kabati moja ili. Wakajifungia hapo ndani. Walipojifungia akaingia mzee mzima, binti ale Chifu Sheng na mama anamuita Cheng Bi mzee, Liang Cheng Bi huyo hapo. Walipoingia ndani, za kila mtu anataka kuweza kufahamu. Jamaa alipoangalia hizi panga vizuri, akaanza kutilia mashaka huenda kuna mtu huko hapa na aligusa hizi panga.
在江
Akasema hizi silaha zilipotea muda mrefu sana. Mbona leo naziona ziko hapa? Zimefunguliwa kilaini tu. Mama hakupoteza muda. Alikuja kwa ajili ya kumkabidhi ule upanga.
盒子里
Kaambia Gelu Swadi iko ndani ya ile boksi. Na wao kumbe wanasikiliza.
去看看。
Kama sawa unaweza kuenda kuutizama. Nataka mpe huyu kijana upanga huu aweze kushika. Cheki mambo hayo. Kabidi asogee kwenda kutizama huu upanga unaosemekana huko hapa. Aliposogea akashika ile sanduku. Wanaambia hilo panga ni hatari. Tutaona mambo yake huko ndani. Sasa kabidi asogee. Alipofungua isemu hakuna upanga alikuta. Kaambia hapana kitu hapa.
割路刀
Kaambia Gelu Swadi umesindikizwa na mamasta wanne. Huko njiani unakuja kufika hapa.
一早都是你的。
Kwa hiyo sio na wasiwasi. Ni wa kwako tu upanga na utabaki kuwa kwa kusema naelewa mama. Kila mmoja jifiche huku, lakini hawa wana wasiwasi wa hatari. Kata amempiga namna ai, jamaa akahisi ndani ile kitu na mtu yuko huku. Mama akaambia nenda katizame.
Nini kiko ndani ya hilo sanduku? Ndani ya ile kabati kuna nini? Kabidi amshike chaka sikia kiseni. Fuateni mimi. Binti akaamua kutoa msaada. Kavamia namna hiyo haraka, lakini anatumia aina fulani ya sindano afa kapita mbio.
这是
Asikia mama kuna nini kinaendelea? Nimesema wafuate. Kabidi wafuate mabinti hawa wajue walikuwa wanataka nini hapa. Walipozunguka wakakimbia ili wapate upenya kukimbia. Kumbuka wanafuatiliwa zaidi hapa. Pita kuna eneo sasa ili njia mzee uweze kufika. Hii njia na mapango mengi zaidi. Kati wanazidi kuweza kuwafuata ni ngumu kutoka hapa. Kabla zangu sikiliza.
他们一时半会儿出不去。
Kuna miamba mingi hapo, kwa hiyo hawezi wakatoka kirahisi. Sasa nyie tawanyikeni huku na huku, alafu sisi brother nini twende huku hivi. Wamepita kila mahali hapa, kuna miamba hii mingi mzee, huwezi pita hapa. Ziko njia zaidi ya 12. Sasa ukipita huko unajikuta umerudi sehemu ile ile. Jamaa amezunguka mpaka amechoka. Kuna hata kama ni kimetokea hapa.
好像转了好多回了。
Nimepita mara nyingi kila sana, najikuta narudi hapa hapa. Kwa nini tunarudi hapa hapa?
乱石阵，
哦，
Binti akaambia sikilizeni.
乱石阵，怎么办？
Kaambia hii ni mitego imetengenezwa.
要出去的
Kaambia sikilizeni, najua njia moja tu ya kutoka hapa.
沈家
Ili muweze niweze kuwasaidia, lazima mniambie kama mtafuatana na mimi baada ya kuwasaidia. Mtafuatana na mimi kunisaidia mimi.
爱你。
Sasa tunakuahidi. Twende. Haya, nifuateni. Binti akawapa msaada, maana binti tumemkuta huku huku ndani. Kabo, nenda sasa. Binti aliwaomba kwamba waandamane na yeye baada ya kuwasaidia. Basi akawa anaonyesha njia chap chap, wanapita wanazidi kuweza kwenda. Cheki mambo hayo. Kumbuka ndiye Hero kama kawaida, kutoka ndani ya Heroes Studio kama dawa. Kwenye mitambo tunazidi kusonga mbele na moto mpya, moto mkali, usipime mzee mzima. Wamepiga wengi bla bla, lakini wengi wameomba niweze kuitandika. Sasa leo shuhudie moto wa kutisha huu. Wazidi kuweza kuwafuata zaidi, wamekimbia, wanazidi kukimbia nje. Fika mbele, wamewekwa kati nyuma na mbele. Wale pale, wakamateni wale kule.
让你赶紧跑，我去对付他们。
Kama sikizeni, mimi nitaenda kupambana nanyi, sikizeni. Nyie fanyeni kuondoka haraka haraka. Jamaa kaingia mzee anapiga panga haraka haraka. Jamani mwizi wa kutisha, kwa hiyo simtizame namna hiyo. Binti anaondoka wakutana wawili. Mashosti hawa. Sasa mambo mzee anashuhudia shughuli za upanga hapo. Binti anakwenda mzee mzima, anakutana na Feng huyu hapa mzee. Binti naye yuko vizuri kinyapo. Panga panga. Cheki mambo hayo. Tunampata kwenye picha moja anaita Boda Town mzee mzima. Huyu jamani shida. Binti anatumia style fulani ya kutumia mashuka ambayo mashuka hayo yanaweza kufanya ukazidiwa pia kwa uwezo huo. Binti akaamua kuyatumia ili kuweza kumzuru mtu huyo. Walipiga panga mzee, panga panga hapo, nipe nikupe dozi, ruka juu mzee mzima hapa, panga inapigwa kama mvua. Cheki mambo hayo. Binti anajaribu kusogea namna hiyo, jamaa yako anazidi kumzidi binti. Sasa binti anatumia style fulani ya mashuka ambayo style hii inatumika sana na watu wengi ambao wana uwezo tofauti tofauti yale. Ashika ile shuka chap. Vuta, mtoto wa kike anakuja sasa. Binti akama mzee. Mapozi yote mzee, afu amejifunika sura, tujamfahamu vizuri huyu. Binti inakuwaje? Binti anakimbia, lakini huku jamaa wako anazidi kumsogeza kisawasawa. Hawaendi mahali kwa sababu gani? Hawezi wakatoa siri za Gelusu hadi alafu wakaondoka hivi hivi. Wakashikiwa pale pale. Hawa wanaendelea kupambana, lakini kunaonekana wanaweza kuzidiwa. Itakuwaje? Cheki mambo hayo. Binti akama chap kwa akili akamwacha pale. Tumia vile visumari mzee mzima. Jamaa akavikwepa chap chap. Ndio kila mtu ana style yake ya mpambano. Kwa hiyo ndivyo ambavyo jinsi walivyo mzee mzima. Binti kuna amepigwa kwenye bega mzee. Jamaa akasikia ah, samahani.
刘
Kaambia kwa umeniumiza eh.
故意的，
Kama sikukusudia naomba nisamehe.
这是我。
Alipozubaa mzee binti akapata nafasi. Huyo akaepa mzee. Jamaa kwa anampenda sana mtoto wa kike lakini sema ni maadui alafu wanapendana sana. Jamaa kuna naye kwa akakimbia kama wakakutana kwenye sehemu moja.
里到处都是机关暗器，咱们不能再乱躲乱藏了。那你说，怎么才能逃出去？但凡我有法子，妖了，谁还会？
Binti anadai hapa hatuwezi kuondoka hivi hivi. Kila mahali tumeweza kuwekwa tayari. Kata Msubawa anazidi kujadili jinsi hiyo, jinsi ya kuweza kutoka hapa.
逃出去
Na akasikia, sikilizeni niambie kitu. Kuna njia moja ya kutoka iko hapa. Kuna kitu nilipata idea ya kuweza kutoka hapa.
看我的！
Mimi jamaa si mwizi. Kama mnifuateni nionyeshe mbinu ya kutoka hapa. Unajua tumia mbinu gani eh? Tutizame.
盟主，
Mama akafika, mmewakamata?
人找到没有？
暂时还没有。
Sema hapana mama. Wale pale juu. Hata Msubawa anatizama juu. Jamaa yako ni mwizi wa kutisha. Atengeneza kiti kama kitiara hivi. Mako amepanda wao wenyewe.
Parachuti za miaka hiyo ya 80 ya mwaka ya 800 hiyo mzee, ambao sasa hivi ziko za teknolojia zaidi, lakini zamani zilikuwa ndo hizo hapo.
他们要
Amepanda afu na sepa zao kila ini. Nyewe mko upande wa chini, wao wako upande wa juu, wanazidi kuweza kuondoka. Maskini na Mungu anapita, wanatizama waizi walikuwa wanawafuatilia, leo wanapita juu yao akiwatazama hivi hivi. Cheki mambo. Jamaa yuko miss.
伤你的，你千万别生气。
Nasema sitaki kuumiza mtu, kaa kimya wewe. Binti anaangalia, ghafla kitambaa kikamtoka, ndipo sura yake inaweza kuonekana vizuri. Nasikia hey, misi wetu yule pale. Uweze amini huyu binti ni princess. Leo anatoroka kwenye jumba la mama yake leo. Kwa nini anatoroka kwenye jumba la mama yake? Utakuja kufahamu zaidi. Binti anaondoka, jamaa akimwangalia, ameshaanza kumcheki binti tayari. Imekuwa ni tatizo. Kile kitambaa kinatoka ni mikono ya Cheng. Huyu binti anatoroka nyumbani kwao huku kwenye ufalme. Kwa nini? Tutakuja kufahamu. Leo anashirikiana na wale waizi na anaondoka kwenye ufalme wa mama yake, anaondoka. Ni mtoto wa Chifu Shen ambaye tunamfahamu sisi hapa, alafu huyu ndo mtu ambaye pekee alipaswa muoe huyu hapa. Ameshika kitabu, lakini kuna binti anakimbia. Tutakuja kufahamu.
大美女啊，
Kama hakika wewe ni mzuri jamani. Binti akamwambia acha kuwa mjinga wewe.
你才见过几只呢？
Maana mara yako kwanza kumuona mtoto wa kike mzuri.
最美，
Akamwambia hapana, ngoja.
一只喜鹊
Nimekutana na wengi lakini huyu binti hapa amezidi uzuri sana.
等于两位
Jamaa yako anaongea alafu yuko na mtoto wa kike.
十一郎。
Basi hivi ndivyo ilivyokuwepo.
闭嘴！
Kaambia kaa kimya. Basi jamaa akakaa kimya, lakini alifanikiwa kuweza kutoroka kabisa kwenye kambi ya mama yake. Mama yake alimtizama, lakini hakujua kwa nini mtoto wake alikimbia na hakujua kwa nini kuna shida gani. Binti akasema sikizeni.
姐可治罪。夫人，
Kwa nini alimwachia, alimibidi mfanyakazi wake na binti aweze kukamatwa, aweze kuhojiwa maswali, aweze kuhojiwa maswali na kupata adhabu zaidi.
平时活得太…… 他走的。
Kwa nini aruhusu makosa kama yakatokea?
你一个丫鬟，你不觉得自己可怜？
Kama nafikiri kwamba wewe ndio mfanyakazi pekee wa binti yangu, kwa nini umeruhusu binti yangu akikimbia?
确实想哭就哭。
Sasa mama, nakwambia kitu.
可是小姐是连
Yule misi yeye alikosa nafasi ya kufurahia hapa kwako. Kila siku alikuona wewe ni mtu mkali kwake, ndio maana akaweza kuondoka.
是难逃一死。
Kana jua hivi siwezi kukosa adhabu ya kifo, kwa sababu ndo adhabu natarajiwa kuipata hapa.
死 前
Lakini kwa lazima niseme, kwa sababu nakwenda kufa.
今 日关系逃走，
Yule binti ulikuwa unamtesa sana, anakosa nafasi ya kukaa kama mama yake hapa.
不到你一个丫鬟来教训，
Kama jaribu kuweza kunijibisha mimi kwa sababu gani?
就拖出去。
Haya, haraka mpelekeni sero huyu. Jafa akaingia Cheng akamwambia pana. Madam usifanye hivyo. Alisogea Cheng hapa akabidi kumtetea mtoto wa kike kwa makosa ya kumwachia, akaondoka.
糊涂，请夫面上，暂且放过他一次。
Kama naomba kwa sababu yangu mimi usimzuru binti huyu.
你到底
Kaambia ni wewe.
我只是
Kaambia kuna mchukulia unakaa upande wa binti huyu.
发现我
Akasema hapana, huenda kumbuka wewe ni mtoto wa kike, kwa hiyo kukosea kwake ni kitu cha kawaida sana.
难过，
Naomba mama uweze kutoa msamaha, usimfanyie kitu hicho tafadhali.
无双
Akasema kwa nini wewe Ushang?
谢过莲，
Mshukuru sana Prince Lian, maana la sivyo nilikuwa nakwenda kukupa adhabu moja ambao usingekaa usahau maishani mwako wote.
不过若有
Kwa sasa amesamehewa, kwa hiyo ibidi binti aombe msamaha kwa mwambo anamuita Cheng.
起来吧。
Kaambia mna shida wewe, amka. Mimi nimekusaidia tu. Kwa nini amemsaidia? Ni marafiki wakubwa sana. Basi binti akaondoka akiamini mtu huyo ameweza kumsaidia.
城璧
Mama ilibidi amuite Cheng B.
想着让你
Nafikiria kwamba wewe
那
ni mtu mwenye uwezo mkubwa. Kama kile tukiweka kwa Bijang kitu gani kitaweza kutokea?
哎，对于整个沈家庄
Kaambia kwa hii familia kwa sasa kuna kitu cha msingi sana tutakacho kukitafuta kabla ya yote, kwa sababu Gelu Swadi ni upanga ambao hautaangusha falme yetu pipi pia, bali ulimwengu mzima, kwa ulimwengu wa masharti.
重要的歌鲁，它不仅关系着沈家的风，
Endapo upanga huu utatoka kwenye mikono ya mtu mmoja anaitwa Yelang, huyu mwizi akiupata upanga huu itakuwa ni hatari sana kwa upande wetu.
一郎这样的大刀都盯上。
你明白了。
Kaambia naelewa mama.
其实凭金针护体，林高
Bijang yeye ana shida. Mimi naona siwezi nikamlinda, ni binti yangu, lakini mwache aende kwa nilipoenda, huenda akapata msaada wa kuweza kujifunza zaidi juu ya masuala ya maisha.
吃点也是好。
Labda ni kweli mama yake sikumfanyia vizuri.
那城璧即刻就启程。
Kama wewe niachie tu mimi hapa, nitaondoka kwa haraka zaidi, niachie swala hili nikalimiliki mwenyewe. Bado tumeanza picha hii hapa mzee, tutakwenda kuelewa kila kitu kinachohusu picha hii.
来啊！
好嘞。
哎，全
Basi baadaye huko mtaani, baada ya binti yule pale kuweza kutoroka na watu wale.
嗯嗯，太好吃了。
Jamaa yako anakula mzee, afu kila saa anakula na mwangalia mtoto wa kike huyu mwingine. Bijang ndio mtoto wa kike wa princess hapo. Bijang ndio huyu hapa.
啊，
Ni binti ambaye ametoroka kwenye ufalme wa mama yake. Maana kuna mambo ambayo hayaendi sawa kwa sababu yake.
好了，
Ndio maana inabidi aweze kutoroka yule binti.
你稍等啊。
两碗面还堵不上你的嘴。
Basi upande wa pili jamaa yako amekaa huko na anamuwaza tu Bijang huyo mtoto wa kike mpya. Sasa binti Feng inamuuma sana. Maana ni mtu ambaye amezoeana naye, leo anamjali mtu mwingine. Sasa inamkaribu. Kama siwezi kula, tabidi niondoke. Kama unaenda wapi?
问，
Umetoroka nyumbani kwenu, afu unaonekana familia ambayo una wasiwasi. Mbona una wasiwasi wewe?
此倾城之貌者还会有谁呀？
Binti anaonekana ni mzuri sana lakini ulimwengu wa macho watu unaonekana mfai binti.
金针传之绝技，
Jamaa akasogea chap. Unajua binti, nikwambie kitu.
人入画，
Mimi na wewe tukikaa tutakuwa tutafanya vitu vizuri vya kushangaza sana kuliko vitu vingine.
还答应
Kamba sikiliza.
很简单，人了，愿意啊。
Kamba sikiliza nikwambie kitu. Ngoja mimi niende na wewe alafu tutembee wote ulimwenguni huku, maana binti kama wewe kubaki peke yako unaona boyfriend ni kitu ambacho cha kushangaza sana.
二位
喂，
Binti akamwambia nashukuru sana. Lakini jamaa wako anazidi kumsogelea.
我去哪里跟你我素不相识。
Unaenda wapi sasa? Kama naenda sehemu nyingine ambayo siwezi nikakwambia.
十分凶险的
Lakini kumbuka upande huo ulimwengu wa huku nje ni mbaya kabisa, walizoea kufungiwa ndani, sasa
啊！
大
huku ni kubaya sana, sio kuzuri. Kama nashukuru sana shujaa. Kwa heri.
喂，
Jamaa wako kabisa, subiri binti. Kama hivi unaondoka kweli? Sasa kike ana shida na mtu yote. Huyu unaitwa Bijang mzee mzima. Binti princess wa mtoto wa mfalme, mtu muona kule ambaye bio ni binti ambao wa Chifu Shen.
我们看，
容颜好的，
Kama huyo ashaondoka, mbona muangalia sana huyo?
真走。
Kama kweli binti ameondoka.
了，
Kaambia mbona unakuwa mjinga ise.
追究。
Umeona mtu wa kike sasa binti kaanza kumuuma. Huyu anamwona binti mwingine mpya anaanza kumwacha yeye. Amwaze na mwaza yule binti mpya. Sinyang! Acha kati ameondoka binti ametoka nje mara ya kwanza leo. Tangu azaliwe yuko ndani ya ufalme mpaka leo. Sasa kumbuka binti ametoroka alafu anafika huku nje anakuta watu wanalialia ovyo ovyo. Alipotizama kwa makini, mwingine analia mtoto wangu tafadhali. Ghafla anasikia kuna mtu anamwambia binti nunua sanda. Hiyo ilikuwa ni sehemu ya kwanza ya picha moja wanaita hey, The Border Town. Baada ya Border Town leo tumekuja na mashine nyingine ambayo ndio hiyo wanaita The Legend of Xingshuliang. Hey mambo The 11 Lang. Ay, nazidi kusonga mbele zaidi na zaidi katika moto mpya kabisa huu. Usikose picha hii hapa. Basi wale wako pale YouTube, nataka niwape habari moja ambayo imeshtukiza kidogo. Msione mnakosa vigongo online. Huwa mara nyingi na upload vigongo vingi, na bahati mbaya zaidi YouTube huwa na tabia ya kuweza kufunga picha ambazo nakuwa nazitoa mara nyingi. Kwa hiyo unakuta picha zinaitoa alafu YouTube wanaifunga kwa sababu wale walioicheza ile picha hawataki picha yao iuploadiwe sehemu nyingine. Kwa hiyo wewe basi ukitaka picha nyingi nzuri zaidi njoo inbox WhatsApp, nitakupa introduction, utasema kama unahitaji misha, nitakuuzia picha hiyo. Na pia mkumbuke kwamba biashara yetu kwa picha hii hapa tunaifanya kupitia Google Drive, yani nauza movie kupitia Google Drive. Kwa hiyo ukiwa basi YouTube kule picha nazo nyingi sana pale YouTube nazo zi-upload zile ambazo zinakubali tu, nyingine wakirusha YouTube zinakataa, zinafungiwa kwa sababu ya copyright content. Kwa hiyo basi ukiwa pale YouTube njoo huku basi kupitia namba yangu ya simu ni kuuzia vigongo vikali ambavyo ninavyo hapa leo. Tuzidi kwenda kusonga mbele zaidi na zaidi kuelekea katika sehemu ya pili ya moto wanaoita The Legend of Xing Shilang. Baada ya Border Town nimekuletea hii hapa. Bye bye, tukutane tena katika sehemu ya pili inaweza kufuata picha hii. Usipime ndugu yangu, ukikaa pale YouTube usikubali kupita bure bure. Subscribe hapo chini, nizidi kukuletea vingi zaidi. Picha ya Border Town inapatikana pia kule kupitia WhatsApp peke yake. Pia nao hii pia baada hii hapa naye pia itapatikana yote kupitia sehemu moja wanaita WhatsApp pale. Kwa ukiwa hapo YouTube usikose kuweza kusema mengi zaidi. Cha kwanza pale wafanya kusubscribe, hatimaye tuweze kwenda mbele zaidi ya moto wanauita The Legend of Xiang Shilang. Cheki mambo hao, tuwazidi kusonga mbele. Basi nami nikutakie bye bye.